Kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Hey, watu wa Nyeri, Moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, msalimie watu wa Nyeri. Hamjambo, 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 hamjambo. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni Nyeri si Nyeri. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu sana kwa kutupatia nafasi tufike hapa Nyeri siku ya leo. Leo hapa Nyeri niko na mambo matatu nataka niwaambie. Nafikiri tatu na nusu. Mambo matatu na nusu. Sawa sawa. Mimi kwanza hapa nimekuja mbali na kuwashukuru kwa kura zenu, kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Nimekuja hapa kuwapatia report card ya ile kazi mlinipatia nifanye. Si ndio? Si tulikuwa na maagano ya kwamba kuna kazi lazima ifanyike Kenya hii? Mimi nimekuja hapa na report card ya hiyo kazi. Kwa sababu ukimtuma mtu kazi lazima akurudishie report kusema hiyo kazi ulimpatia amefikisha wapi. Si namna hiyo? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa ili tukubaliane kwa hiyo report card mambo ya Nyeri imefika wapi katika hiyo report card. Na jambo la tatu ni waeleze ni vipi tutaenda mbele pamoja kama Wakenya. Alafu hiyo nusu nitaeleza. Sawa sawa. So jambo la kwanza, mimi nimesema shukurani sana kwa sababu mlinipa nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na sio nafasi ya kawaida mtu kupata kuwa kiongozi wa taifa. Na hiyo kazi mlinipatia, tulikuwa na maagano ya kwamba mimi nikiwa rais kuna mambo kadhaa tutashughulika nayo ndio hii Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na kwanza kabla hata sijasema report card yangu, mimi nataka niwapongeze. Hapa tuko na viongozi wa mashinani. Pongezi kwa kuchaguliwa, pongezi wana UDA, watu wa Nyeri County. Chama ya UDA sasa tumechagua viongozi wa mashinani 580,000. 580,000 officials of the party have been elected. Katika uchaguzi ambayo ya Jumamosi, Wakenya milioni 2 wanachama wa UDA walijitokeza kwenda kupiga kura. Na kwa hiyo uchaguzi asilimia 56 walichaguliwa wanaume, asilimia 44 walichaguliwa kina mama. In the elections of 10th. Mimi nataka niseme ya kwamba chama ya UDA ni chama ambayo inaelewa mambo ya balance. Katika taifa letu la Kenya lazima tuwajumuishe wanachama wote. Nyinyi kama wanachama sasa wa UDA katika polling station, polling station committee, na nitakutana na hawa polling station committees wote wa taifa letu la Kenya. Nimeanza hapa Nyeri, nitaenda kila county ndio tukubaliane yale mambo yamefanyika, yale yanafanyika na yale tutafanya. Mnanielewa jameni? Sasa report card yangu, nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na nataka kuambia mambo matano ya kwanza ya muhimu ambayo tumefanya pamoja na nyinyi kwa usaidizi wenu na kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Ya kwanza, uchumi wa Kenya. Nyinyi mnaelewa 2022 Kenya ilikuwa kati ya nchi sita katika bara letu la Afrika ambayo ilikuwa imesemekana watashindwa na kulipa madeni yao. Six countries. One of them was Kenya. Kwa sababu tulikuwa na the largest debt in south of the Sahara in Kenya. Lakini wakati mlinipatia nafasi, mimi nimeenda ofisini, nimeketi chini, nimetafuta economic committee, tumeketi chini, tumesema hapana, lazima tuondoe vitu ambayo haitusaidii kwenda mbele. Subsidies zingine ambazo zilikuwa hazina maana tukaondoa. Mambo mengine ambayo haikuwa anasonga mbele tukasimamisha. Mimi nasimama mbele yenu watu wa Nyeri. 2022 inflation katika taifa letu la Kenya ilikuwa 9.6%. Dola kupatikana Kenya hii ilikuwa ni adimu. Tulikuwa na pesa ya kigeni only $7 billion. Exchange rate ya Kenya ilikuwa inaelekea 165, 167 shillings to a dollar. Leo nasimama hapa mbele yenu nikiwa Nyeri. Nyinyi ni watu ambao mmesoma. Inflation ya Kenya imetoka 9.6%, tumeteremsha chini mpaka 4.5%. Dola ambayo ilikuwa imefika 167, leo dola ni 129 na inazidi na kuteremka chini. Pesa za kigeni ambazo tuko nayo Central Bank, muulize gavana wangu anaitwa Kamau Thugge. Leo dola ambayo ilikuwa $7 billion, leo tuko na $12.3 billion, the highest in independent Kenya. Tangu tupate uhuru, we have never had dollar reserves in the region of 12.3 billion US dollars. Nyinyi mnanielewa? That is the reality. Na ni kwa sababu mulinipatia kazi mkaniambia panga uchumi ya Kenya, kwa sababu tusipopanga uchumi ya Kenya tutasambaratika kama zile nchi zingine ambazo zimerudi nyuma. Hiyo ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza, and I am very proud today. Report ya IMF ya mwaka wa 2025 imesema uchumi ya Kenya sasa ime overtake uchumi ya Ethiopia, ime overtake uchumi ya Angola. Sasa Kenya iko na uchumi the sixth largest economy in Africa. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Sio Ruto amesema, sio serikali ya Kenya imesema, International Monetary Fund ndio inasema. Kazi ya pili mlinipatia, mliniambia ninyoroshe mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Pale kwa kilimo, mambo ya mbolea pamoja na macartels na wengine ilikuwa imefika shilingi 6,000, 7,000. Pale kwa kilimo, kahawa yetu ilikuwa na wakora wengi. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 60 kwa kilo moja, shilingi 70 ukijaribu. Pale kwa kilimo tulikuwa na matatizo na maneno ya sukari. Pale kwa kilimo bei ya unga ilikuwa imefika 250. Ni kweli ama si kweli? Nikaenda ofisini, mimi niliwaahidi ya kwamba nitashughulikia mambo ya kilimo, kwa sababu Mheshimiwa Mwai Kibaki alinipatia nafasi kidogo ya kuwa waziri wake wa kilimo, na ninaelewa nini inaendelea katika hiyo sekta. Leo nikisimama hapa Nyeri, bei ya mbolea tulitoa 6,000, sasa ni 2,500. Brokers ambao walikuwa wanatusumbua kwa sekta ya kahawa, mtu mmoja alikuwa na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni broker, yeye ni miller, na yeye ndiye ananunua kahawa pale Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja ako na leseni 4. Tukasema hapana, huwezi kuwa na leseni, kila mtu atakuwa na leseni moja. Leo nasimama hapa Nyeri, kama kuna wakulima wa kahawa hapa Nyeri watathibitisha ile bei.